Afisa uvuvi hana faini, afisa uvuvi ndio mtoza faini, afisa uvuvi ndio mahakama, afisa uvuvi ndio anaweka mtu ndani, afisa uvuvi ndio anasema hii zana haramu. Tunataka kuiambia serikali, na nitumie fursa hii kupeleka ujumbe kwa waziri wa mifugo na uvuvi, ndugu yangu Ulega, tunataka mabadiliko ya kanuni ya uvuvi na sheria ya uvuvi ya mwaka 2023. Tunataka afisa uvuvi tungwe sheria. Afisa uvuvi ukikutwa uvuvi haramu kwenye eneo lake afungwe jela miaka 30 au faini ya shilingi milioni 100. Uvuvi haramu utakwisha. Kuliko kuendelea kuwakamua maskini hawa. Eneo ambalo mna ziwa, angalia mna misitu, angalia tuna almasi, tuna dhahabu, lakini bado wananchi tunaishi chini ya mstari wa umaskini. Kwa ndugu zangu, hali yetu sio nzuri sana. Tunavyozungumza sasa, kwa mujibu wa utafiti, kutokana na hali inayoendelea ziwa Victoria, hivi karibuni hili ziwa litabaki maji ya kuoga, kwa sababu samaki wazazi wamebaki asilimia 0.4. Leo hakuna mtu anakula samaki Bupandwa kwa sababu ya uchumi tulionao, lakini kwa sababu ya ukosekanaji wa samaki. Kwa ndugu zangu, pamoja na kuiambia serikali iboreshe kwenye sekta ya uvuvi, lakini vizuri na sisi wananchi tukajenga hasira, tukakasirika na umaskini ambao tumejengewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa zaidi ya miaka 61 ya uhuru. Ndugu zangu, kuna mambo mengine ambayo ni muhimu sana mkaweza kufahamu. Kuna swala la michango ya maendeleo. Nchi yenye dhahabu, nchi ina tanzanite, nchi ina maziwa, nchi ina mito, nchi ina mbuga za wanyama, nchi ina ardhi nzuri, nchi ina kila ina tanzanite, nchi ina kila kitu, ina ng'ombe. Afrika hapa ni nchi ya tatu kuwa na ng'ombe wengi, lakini hii nchi leo serikali ya CCM haijaweza kumaliza hata kujenga vyoo vya shule. Leo vyoo shule hazina vyoo, lakini serikali CCM wametawala na rasilimali zote kwa miaka 21. Leo hatuna barabara, tuna barabara ya vumbi na kuweka vumbi miaka 60 ya uhuru, eneo ambalo lina uchumi wa misitu. Asilimia 70 ya mapato ya halmashauri yanatokana na huu msitu, ilipokuwa Sengerema na ilipokuwa Buchosa. Lakini angalia hali ya maisha ya wananchi, hata uhakika wa barabara haupo. Rafiki yangu Shigongo ni rafiki yangu nampenda, lakini Shigongo asingestahili hata kwa mwenyekiti wa mtaa. Mliangalia magari na fedha, hamkuangalia akili. Mlihitaji kupeleka bungeni akili ili mchumi wenu wa misitu, uchumi wenu wa samaki, uchumi wenu wa mpunga, uchumi wenu wa mazao uweze kubadilisha maisha yenu. Watu wanawekwa ndani, mmekosa mtetezi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tanzania hakuna sheria inayomlazimisha Mtanzania kuchanga. Kuchanga ni jambo la hiari, kwa sababu serikali imeshindwa kuwaletea maendeleo. Lakini hamwezi kuchanga kama mpei mapato na matumizi. Leo hapa mkioji mapato na matumizi mnawekwa ndani. Fedha za hapa zinatumika kama kunufaisha watu wachache. Fedha zenu za kijiji hakuna anayejua. Mnachanga madarasa, mnachanga kujenga ujenzi na kila kitu, lakini hakuna anayeambiwa mapato na matumizi. Hili jambo ni kinyume cha sheria. Nawaambia, mkigoma kuchanga hakuna selo ya kuwaweka wote ndani, hakuna gereza la kufunga na kupandwa. Lazima muambie mapato na matumizi kabla mchango wowote ambao hamjachangishwa. Msisubiri kuumia baada ya uchaguzi. Mtapewa kanga, mtapewa kitenge, mtapewa chumvi, mtapewa kila kitu, lakini mwisho leo ndio mnaanza kulipa chumvi mliopewa, leo ndio mnaanza kulipa vitenge mlivyopewa, leo ndio mnaanza kulipa bia na pombe mlizokuwa mnapewa. Maumivu ya leo ni pombe mliopewa jana, maumivu ya leo ni t-shirt uliyovaa jana. Tazameni kizazi cha watoto wenu, hawa ndio watoto wa Bupandwa ya kesho. Tazama maisha unaoishi leo, tazama watoto wataishi maisha gani? Hatuna uhakika wa elimu, hatuna uhakika wa kutibiwa, hatuna uhakika na maisha yetu. Watoto hawa tunawaandalia taifa la namna gani? Nchi leo, mmemsikia waziri Jafo ametangaza jana, anasema kuanzia Januari 2024 wamepiga marufuku matumizi ya mkaa na kuni, wanataka mtumie gesi na umeme. Bupandwa wangapi mna uwezo wa kutumia umeme? Wangapi mna majiko ya umeme? Wangapi mna fedha ya gesi ili tuweze kuendesha taifa hili? Wakati Jafo anatamka, Shigongo alikuwa bungeni, wala hakusema angalieni wananchi wangu wa Buchosa ni maskini. Ukienda Marekani kuni zinatumika, nenda Ukraine kule wakati wa baridi kuni inatumika, mkaa unatumika, na kuna soko kubwa na kuna nchi ambazo zinazalisha mkaa. Leo itakuwa Tanzania, leo itakuwa Tanzania? Haiwezekani. Tazama watoto wetu, mama yetu hapa ana kuni zake, anaambiwa tarehe 1 mwezi wa 4 haruhusiwi kubeba kuni.
Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Biashara inapopandwa ni kuni,